Wacha tuite kwamba ni Jamhuri ya Muungano wa Vijana katika michezo. Namaanisha nini? Nipate hapa, naitwa Watan Abdulaziz, nikualike kuanzia sasa mpaka tamati katika mazungumzo yangu na kijana mwenzangu Hussein Masanza, ofisa habari wa Singida Big Stars. Nikisema Jamhuri ya Muungano wa Vijana, ni vijana ambao wamechaguliwa kutumikia vilabu vyao vya michezo. Nenda Simba utakutana na semaji la CAF Ahmed Ali. Kenya Young Africans utakutana naye Ali Kamwe, semaji la FIFA linajiita hivyo. Lakini pia Zaka za kazi, Thabit Zakaria, Thabit Chumu Zakaria yupo kule Azam, Jackson Mafulango, Tanzania Prisons na wengine wengi sana. Lakini hata mimi pia ni kijana. Njoo tuzungumze na Masanza Hussein. Kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa.
Baada ya kukimbiana sana, baada ya simu nyingi sana, lakini leo hii imetimia.
Hatimaye kwa kweli. Ya. Ni siku ambayo nilikuwa naisubiri sana kwa sababu najua Mpenja TV ni wadau wakubwa, mnafanya kazi nzuri sana na hasa eneo hili la michezo. Kwa hiyo ile mialiko sio kama nilikuwa naikimbia, lakini nilikuwa tujatafuta wasaa mzuri kama wale ambao tumeupata na tutautumia vizuri.
Sawa. Imekuwa rahisi kiasi gani kwako Hussein kukabidhiwa timu, kukabidhiwa idara ya habari katika timu ambayo mpya lakini ina jina kubwa, nyota wengi wamesheheni humo ndani?
Haikuwa kazi ngumu sana wala haikuwa kazi rahisi sana. Nadhani ni kutokana na uwepo wakati ambapo timu inapanda daraja na kuweza kufanya vizuri. So mamlaka za uteuzi, management ambayo ilikuwa management ya DTB, baada ya kufanya wenyewe wanavyojua, wakanitafuta wakasema tunaomba basi tuje tushirikiane katika kuhakikisha hii timu inaendeshwa kwa weledi na inaenda kufanya kazi vizuri, na mwisho wa siku haya yanayoonekana sasa hivi ni matunda ya kile ambacho walikuwa nakiamini kwangu wamekileta, basi tunafanya kile ambacho tunataka kufanya.
Sawa, idara imesimama kweli kweli. Sasa katika vitu ambavyo vinazungumzwa sana, mimi bwana napenda kuzungumza vitu ambavyo vipo. Watu wanazungumza sana huko mitandaoni. Wale wa Brazil wa Singida wale sio wa mchongo, wale wamewatoa wapi? Scouting ya Singida inafanywa na nani? Hebu nieleze, wale wa Brazil nyinyi mmewatoa wapi?
Wale wa Brazil tumewatoa nyumbani kwao Brazil. Kimsingi kweli tulikuwa na umakini sana wakati tunatengeneza timu. Unajua tulifanya tathmini ya kuangalia ligi ilivyo, mahitaji ya ligi, lakini na sisi ndio tunaingia ligi kuu. Na hatukutaka kuwa timu ya mchongo kwenye ligi kuu. Maana kuna timu zinapanda, zinakuja kuuza sura alafu zinaondoka. Sisi tulikuwa tuna malengo makubwa na malengo ya kuhakikisha tunakaa kwa muda mrefu kwenye ligi, lakini pia tunaendana na ubora wa ligi. So tulijua kabisa eneo pekee la kutusababisha kufika pale ambapo tunataka kufika ni kuwa na benchi la ufundi kwa ujumla ambao limekamilika. Kwa hiyo benchi la ufundi tulimtafuta kocha Hans kabla hata hajafanya usajili. Tutafuta kocha Hans ambaye tunaamini ni kocha ambaye ana uzoefu na ligi yetu ya ndani, ni kocha wa kigeni lakini ana uzoefu wa kutosha na ligi ya ndani. Tulijua kabisa ataenda kutusaidia kuhakikisha tunatengeneza timu ambayo itaenda kushindana ligi kuu. Na kweli kupitia yeye kama mtaalam, kama fundi, lakini kupitia pia kamati ambayo ilitengenezwa na club, walikaa chini wakaanza kuangalia mahitaji ya club, budget ambayo iliyopo, wachezaji ambao tunawataka, basi wakaingia kazini. Kwa hiyo kamati ilifanya kazi kweli kweli, lakini pia tumshukuru kocha ambaye alishiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha anashauri kupata timu ambayo tuko nayo sasa hivi.
Wachezaji ni wengi mno, wote wana majina makubwa. Hii ni changamoto ama ni fursa kwenu nyinyi kwamba yes, wewe Abdul Majid Mangalo unaye hapa Pasco wao utapata changamoto, tutajua kama kule biashara ulikuwa unacheza au unafanya kweli. Wewe Kagere tunakuwekea mtu hapa anatokea Brazil. Hii kwenu ninyi mnaichukuliaje?
Ni fursa kwa sababu wanatupa kile ambacho tunakitaka. Lakini unajua mwanzo wakati tunatambulisha jina, kabla tujaanza kutambulisha wachezaji ambao tulifanya usajili, tulitambulisha jina Singida Big Stars. Ilileta kidogo shida. Big Stars bwana, yani kama jina alikuwa halijakaa vizuri, unajua Big Stars, Big Stars kitu gani, unajua yani kama watu wakawa hawajaelewa. Ila mimi nilisema tusubiri, tutaelewa maana ya Big Stars kwenye jina la Singida. So na uhakika sasa hivi yale maswali kwanza sikutane nayo tena, yameshaisha, kwa sababu taswira nzima ya klabu yetu, ya timu yetu inaonyesha kweli ni timu ambayo ina Big Stars. Kwa hiyo tuliamua, na ni moja ya mkakati ambao tuko nao tangu mwanzo, ni kwamba tutengeneze timu ya wachezaji ambao ni quality, wana ubora ambao tunauhitaji, lakini tuwaweke pamoja waweze kufanya kazi, tuweze kufanya kazi kwa urahisi na kufikia malengo yetu kwa urahisi. So tumefanya hivyo na ilikuwa ni riski kufanya hivyo kwa sababu kuchukua wachezaji ambao ni wakubwa kuweka pamoja kuna changamoto zake, ila tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kocha ana uzoefu na wachezaji wenyewe wana discipline ya hali ya juu, Basi wametengeneza kamuunganiko kao kazuri kanatusaidia, mambo yanaenda.
Okay. Nikupongeze kwanza, ile habari tu inatoka ya Dario, miongoni mwa watu ambao wanacheza vizuri, Mbrazili huyu ambaye anakiwasha kweli kweli. Alitajwa bwana kujiunga na Yanga. Yaani mechi mbili tu watu wakasema huyu tunaruka naye, huyu sasa hivi atakuwa mwananchi. Ukatoka mbele mzee wangu ukasema fyu, nyinyi komeni, huyu ni wa kwetu. Hebu nieleze kipindi kile Dario anafanya vizuri mpaka sasa hivi pia nafikiri anafanya vizuri. Ulitoka mstari wa mbele kabisa kwenda kutetea ile. Ni kweli Yanga walianza kufanya fanya fujo kwenu?
Na ndio maana tukatoka mbele mapema sana kabla taarifa ambayo haikuwa ya ukweli kusambaa, kwa sababu unaelewa sisi ndio tunatengeneza timu, sawa? Hatukutaka drama. Zile zilikuwa zinafanyika ni drama, sawa? Sisi hatukutaka drama. Kwa hiyo tulitoka mapema sana kukanusha ile, kwa sababu tuliona pengine ingeenda kuwavunja moyo wale ambao wameshaanza kututazama. Unajua sisi tulishaanza kutengeneza namna yetu ya kuingia kwa mashabiki na tuliwaonesha tulichonacho. Sasa mapema ile afu wakaja watu wanataka kuleta zile drama, tuliogopa sana na tulihofia ingeenda kuvunja moyo wale ambao tayari walishaonesha nia kutaka kutusupport kwamba kumbe timu yenyewe bana, wachezaji mnachukua afu mnapitisha wanapita njia kwenda sehemu nyingine. Tulisajili wachezaji kwa sababu tuna malengo nao na tumesaini nao mikataba mirefu na ni pesa nyingi. So hatuwezi kuentertain vitu vya namna hiyo, na ndio maana nilikuwa front, tukaenda tukaiua na ikawa imekufa kibudu.
Nyi watu mna siri sana. Kagere imekuwaje imemchukua kimya kimya vile, anatoka Misri kule kwenye pre-season, shangaa he huku kwenye Big Stars.
Ligi ndio ilivyo sasa hivi. Kwenye kipindi cha usajili bana, ni kipindi cha ni kama kuna vita fulani vya kila mtu anatafuta kilicho bora. So kuna mipango ambayo unaweza ukaitangaza, lakini kuna mipango mingine ni kufanya surprise. Na kikubwa kwa Kagere tuliamua kufanya surprise, na ndio maana tulimtangaza, tulimtambulisha ile siku ambayo tulifanya ile, hakuna aliyejua kabisa.
Hakuna aliyejua ujue. Watu wamenusa kweli kweli habari.
Ilikuwa ni top secret. Katika top secret ambayo tulikuwa nazo kwenye klabu ni ile ya Kagere, na hata ndani ya klabu yenyewe, siri nakupa.
Kuna watu walikuwa hawajui.
Hata ndani ya klabu yenyewe watu walikuwa wajui.
Okay.
Mimi nilikuja kujua mwisho kabisa, kwa sababu ndo lazima tuende naye uwanjani. So nilikuja katika ile kamati ya ile kamati kuu kabisa, ndo nikaambia bwana kuna 1 2 3, lakini nikasema alhamdulillah, jambo jema hili.
Okay.
Na event yetu inakuja, nilikuwa naumiza kichwa event itafana kwa namna gani na nini, kutakuwa na kitu gani tutakachoweka ili kuweza kuvuta attention za watu.
Unaonaje?
Nashukuru Mungu, surprise ya Kagere ilitusaidia sana kwenye ile event na watu walifurahi wakasema hey, wow, okay. Na hata ndo serious ulianzia pale, watu wakaanza kuona kuna kitu kwenye hii team.
Watu wapo serious.
Yeah.
Okay. Sawa, lakini unaonaje wachezaji wenyewe wanapokutana? Unajua wengi wanasema fahari, mafahari wawili hawezi kukaa kwenye zizi moja. Wakizidi wawili pia inaweza hilo zizi lisitoshe, hata lisiitwe moja, lisiitwe tena zizi kwa sababu halitokuwepo, atagombana sana. Singida Big Stars inamaanisha mastaa wengi wapo huko. Nyie mna hali gani? Mnaishi vipi?
Swali zuri sana. Sisi tunachoshukuru Mungu, wachezaji wote, mastaa wote ambao tuko nao ni most of them ni professional players. Professional wana namna ambavyo wana behave. Hata awe ni mkubwa kiasi gani, lakini anapokuja kwenye swala la kazi, nidhamu anakuwa anaiweka sana mbele. So ambacho tunashukuru wachezaji wetu wote wana nidhamu sana sana sana. Huko hapo utawaona wana nidhamu kweli kweli. Yaani wana nidhamu ile ya kiwana michezo, lakini ile personal integrity, wana ile namna ambavyo wana personal discipline ambao inawasaidia kwenye mambo mengine. So sio kazi ngumu kuwaweka pamoja, na ni marafiki. Bahati nzuri wamekuwa marafiki, wengine wamekutana kwenye vilabu huko nje, kwa sababu sisi tulichofanya ni kama kuwaweka sehemu moja. Kwa hiyo wengi ni marafiki, wamekutana, wamecheza kwenye klabu moja. Kwa mfano mtu kama Pascal Wawa na Meddie Kagere wametoka Simba, Ndemla wote hao, ushaelewa.
Na Ndemla.
Tunao wakina Kevin Sabato, wakina Boxer, wakina Juma Abduli, washakutana kutana huko Yanga na wapi. So inakuwa ni kama ni familia umeileta pamoja kwa sehemu moja kufanya kazi kwa ukaribu zaidi. So kwetu ni advantage, tunafurahi kuona kwamba wanafahamiana nje kabla na sasa wapo katika timu moja, wanafanya kile ambacho wanataka kufanya.
Pengine mmeanza kulipata sasa joto la jiwe sasa. Hii ndo ligi kuu. Ile test mmeanza kuipata. Kwanza kule Liti mmeshinda, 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 ukasema hawa kwa sababu hapo nyumbani hawa tuwabadilishie upepo. Mnaionaje ligi?
Ligi ni ngumu. Mimi siku zote nikiulizwa ligi mnaionaje, nasemaga ligi ni ngumu. Siwezi nikakaa hapa nikasema bwana no, no, no. Ligi ni ngumu sana, na ugumu huo unapelekea ligi kuwa nzuri, kwa sababu ligi inapokuwa na ushindani, ugumu naongelea hapa ni ushindani.
Lakini si mna watu.
Inapokuwa na ushindani maana yake hata timu zinakuwa serious, zinafanya kazi sana kuhakikisha kwamba zinaenda kushindana. So kuna ugumu wake, na hatudharau timu yoyote. Hatuna lengo la kuchukulia poa timu yoyote, kwa sababu tunajua matokeo yanaweza kupatikana. Leo hii unaweza ukacheza na timu ambayo ukasema hii mimi naimudu kwa sababu imefungwa michezo miwili mitatu nyuma, lakini ndio ikaja ikakuharibia shughuli. So sisi kila mechi ambayo tunaenda kukutana nayo tumeweka hiyo nidhamu kwamba kila mechi tunaenda kukutana, mchezo tunaenda kucheza ni kama finali.
Tukicheza na Simba tutacheza kama ambavyo tulicheza na timu nyingine yoyote. Tukicheza na Yanga ambao tunaamini ndio timu ambazo ni Giants, tutaenda kucheza kama tunavyocheza na timu nyingine yoyote. So nidhamu ya mchezo iko juu sana kwa sababu tunafahamu ugumu wa ligi ulivyo.
Umefikiria nini? Saidi Ndemla ameitwa timu ya taifa mara baada ya kukosekana kwa muda mrefu na anakwenda anafanya vizuri na kuperform. Baada ya kuja Singida tunamwona Ndemla ameshaini tena. Kimekujia nini kwenye kichwa chako? Umefikiria Singida ni sehemu gani ya wachezaji wazawa?
Singida ni timu ambayo kiukweli kabisa, na si Ndemla tu, labda tumuongelee Ndemla. Ndemla ni mchezaji mzuri. Mwisho mwisho labda hapakuwa na kuna uje mambo mengi kwenye klabu hizi, kuna mambo mengi. Inawezekana hapakuwa sawa, lakini amekuja huku. Mchezaji anapokuja, unapomsajili mchezaji, unampa mahitaji yake yote kwa wakati, unampa na extra, sawa, atalala wapi, atakaa wapi, anakuwa hayuko frustrated. Akija uwanjani anakupa the best, ushaelewa? Kwa hiyo kwa hilo limetokea kwa Ndemla. Tunaamini kwamba mazingira ya hapa aliyoyakuta na kila kitu hapakuwa na longolongo. Sisi hatuna longolongo kabisa. Kwa hiyo yamemfavor, yamemfanya amekuwa comfortable na ameweza kwenda kutoa kile ambacho alichonacho uwanjani. Lakini pia kipekee kabisa nadhani kocha Hans ana mchango wake mkubwa pia, kwa sababu ni kocha mzuri, ana uzoefu wa muda mrefu na anafahamu wachezaji. Ukiachana na ile kuwafundisha kwenye pitch, ni kocha ambaye anazungumza sana na wachezaji one on one. Yani kocha huwa anapata upo hapa na, yani natamani ukiwa hapa uone vitu vingi sana. Huwa anatafuta, anaweza kukuta amekaa naye pale anazungumza naye kama baba na mtoto wake. Ile ni nzuri kwa wachezaji na tumeona imekuwa ikiwasaidia hata wachezaji. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni very personal, wanafunguka, anazungumza nao, anarudishia hali, wakija uwanjani tofauti. Yeah, so hiyo pia ni advantage ambayo wanaipata wakiwa hapa.
Okay, kipindi tunaelekea tamati, nikija kuuliza kuhusu Azam FC. Tuzungumze kipindi nafungua kipindi changu hapa, eti kipindi nafungua kipindi. Hizi ni verse hatari sana. Kipindi nafungua kipindi changu hapa na wewe nilikuwa nazungumza kuhusu ujana. Kuna zile nadharia kwamba vijana na makuzi mengi, vijana bwana, ili upewe nafasi kubwa lazima kidogo uwe tayari umekwisha toka kwenye zile zama ambazo zinaitwa ujana. Wengi wanaamini ni maji ya moto kweli kweli. Lakini tunaona nyinyi mnaaminika, umecrop picha yako, umephotogrid ile ya Ahmed Ally, Ali Kamwe, ukimaanisha vijana tunafanya vizuri. Niambie, unaliona wapi soka letu ambalo linaamini hawa vijana hawa na wanawapa heshima hawa, na baada ya muda kadhaa unaona wapi?
Kipindi tunakuwa tulikuwa tunaambiwa vijana ni taifa la kesho, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo uwekezaji mkubwa sana ulifanywa kwa vijana wa kipindi hicho wakiwa wadogo, ndio ambao ndo akina sisi. Kwa hiyo ile taifa la kesho lile ndio hili. Kwa hiyo ule uwekezaji ambao ulifanywa kwenye elimu, taaluma na masuala mbalimbali, malezi, ndo haya sasa yanaanza kutumika. Kwa hiyo unapoona vijana tunaaminiwa, maana yake ni kwamba tayari tulikuwa tumeshaandaliwa. So ile kesho ya vijana, taifa la kesho ndo hili. Kwa hiyo haishangazi ile kesho sasa ndo leo.
Ndo leo, ile kesho ndo leo.
Kwa hiyo haishangazi kuona vijana tunaaminika kama hivi, tunapewa nafasi na tunafanya vizuri, tunajitahidi sana tu zile nafasi ambazo tumepewa tusiangushe. Kuna msemo mmoja napenda kuutumia, sijui kama ni msemo au ni vipi, lakini nimeona hata baadhi ya maafisa habari na wasemaji wengine wanasema ni kama sasa hivi vijana tuna bendera yetu hivi. Sawa, eh? Ndio maana unaona mimi ameteuliwa, amechaguliwa Ali Kamwe nimemfurahia, Priva nimemfurahia, Ahmed Ali nimemfurahia, kwa sababu najua kuna bendera ambayo tunaibeba ambayo tunatakiwa iwe juu daima. So ni jukumu ambalo tuko nalo, kama tumeaminiwa, kama kuna uwekezaji umefanyika kwetu vijana, basi ni wakati wa kuonesha bila kuangusha yale ambayo ametuamini.
Sawa. Miongoni mwa timu ambazo zimesajili mwanamichezo, miongoni mwa timu ambazo zimesajili kweli kweli ni Singida pamoja na Azam. Tunaunganisha hapa plus plus, yani kwa maana chanya na chanya. Tukiunganisha bila shaka cheche itapatikana. Singida anakwenda kukutana na Azam mchezo wao ujao, ikiwa Azam amepoteza mechi yake dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Safari ya Mbeya mpaka Dar es Salaam ni ndefu sana ukifungwa, kumbuka hivyo. Singida wamekuja kuwasubiri hapa Azam FC. Kwanza nyinyi unajua nyote mmesajili sana nyinyi. Hii mechi unaitazamaje?
Yale yale mechi ngumu. Mimi bwana, mashabiki wetu kule, kwa mfano kule nyumbani Singida, wakisema ah bwana, sasa ukiongea kwenye media unasema mechi ngumu bwana, nikamwambia ni ngumu kweli, ili tukienda tusiwe na matarajio ya ambayo yatakuja kutudisappoint. Ni mchezo, lazima tukubaliane na matokeo yote, lakini lazima tujipange na sisi kwa upande wetu. So mechi ya Azam tunaitazama moja ya mechi ambayo itakuwa ni ya ushindani sana, lakini haitutishi hata kidogo. Haitutishi kwa sababu wachezaji wameshajiandaa kisaikolojia vya kutosha, benchi la ufundi kwa ujumla, hata sisi viongozi na klabu kwa ujumla tumeshajiandaa kwa ajili ya huo mchezo, tuko tayari. Hawa wachezaji tuliokuwa nao hawa hawana pressure na game kama hizi, washacheza sana. Kwa hiyo wanajua tu kwamba game ikifika tutaenda kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya, yatakayotokea uwanjani basi tutayapokea, lakini kwenye maandalizi hakuna hofu, na ndio moja ya sababu ya kuja Dar es Salaam mapema.
Tunaona tuje mapema tupate utulivu, ile eneo ni tulivu sana, si ndio?
Yeah, naona.
Tuliamua tuje mapema tupate utulivu, watu watulie ili tusiwe na ile pressure ya kukimbizana na muda na vitu kama hivyo, tupate muda wa kutosha kufanya mazoezi, tumefanya mazoezi. Kwa hiyo maandalizi mpaka ndani ya dakika hii ninavyozungumza na wewe, maandalizi kwa asilimia kubwa yameshatimia. Tunachosubiri hapa ifike siku ya mchezo, basi twende uwanjani tukapambane tukachukua alama zetu tatu. Tunazitaka tatu kwa sababu tumekosa mara mbili.
Mnazitaka. Azam nakapoteza ujue.
Amepoteza, pole sana, lakini hatutakuwa na huruma kwa sababu alipoteza, na sisi tunataka tupige pale pale ambapo alipiga wengine ili na sisi tuchukue alama zetu.
Kwenye mshono.
Turudi nazo nyumbani. Safari isiwe ndefu ya kurudi Singida.
Kifungwa hapa na Singida mbali bwana. Mbali kweli kweli.
Sana inakuwa mbali kweli kweli yani, lakini ndio mchezo, utafanyaje? Lakini hatutarajii kama tutafungwa kusema kweli. Hatuwezi kukubali kwamba kufungwa, tumefunga safari, tumekuja kutafuta alama tatu afu tuzikose. Hapana.
Sawa Hussein, nikuruhusu ongee na mashabiki wa Singida kwa faida yao.
Kabla mashabiki wa Singida, Zaka mchana huu nimeona ameposti huko sehemu anasema wanataka waongeze nguvu kwenye kikosi chao, wanawataka kina Dario hawa kina Bruno hawa Brazil.
Zaka.
Sasa kama mnaweza kunisaidia kufikisha ujumbe, tuko tayari kuwapatia, iwe ni Dario, iwe ni Bruno, yeyote atakayemchagua. Lakini wakimtaka sisi hatutataka pesa, watupe ile eneo lao pale uwanja wao wa Chamazi. Ndo thamani kama wanamtaka
Thamani ya Brazil ni sawa sana Azam Complex.
yote ile mpaka Bembea zile. Kwa hiyo wakitaka wanakaribishwa, the deal is open, waje hapa tufanye biashara, wamchukue mchezaji wanamtaka, watupe ile Azam Complex yote.
Sawa sawa. Waeleza watu inaendeleaje timu hapa kambini kwa faida ya watu wa Singida nyumbani kule, lakini kwa faida yetu sisi Mpenja TV na watu wa michezo.
Kwa ujumla maandalizi, sisi kama Singida Big Stars tumejiandaa vya kutosha kwa sababu tulifika Dar es Salaam mapema mahususi kabisa kwa ajili ya mechi yetu na Azam FC ambayo tunaenda kucheza Jumatatu ya tarehe 3 pale katika uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo kama timu tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mchezo huo. Hali ya kambi kama hivi ni tulivu, hakuna vurugu, wachezaji wametulia, wana focus na maandalizi ya game, mazoezi yameshafanyika ya kutosha pale uwanja wa Uhuru. Kwa kinachosubiriwa sasa ni muda ufike, twende uwanjani tukaoneshe kile ambacho tulicho nacho. Mashabiki ambao wapo Dar es Salaam tunajua watafika, no doubt. Lakini wale ambao wapo maeneo ya jirani wanakaribishwa pia, tunaomba wafike kwa wingi, waje kutusupport, waje piga kelele nyingi sana pale ili kuweza kusaidia mambo yaende. Wachezaji wetu hao wanapenda sana kelele, kwa hiyo waje kupiga kelele pale, wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Chamazi pale.
Hussein, asante, tutakutana wakati mwingine.
Asante sana ndugu zangu.
Asante za dhati kweli kweli kwako wewe ambaye umenitazama mimi na Hussein hapa mwanzo mpaka ninapotamatisha. Ninazo habari njema sana kwako wewe za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi. Ukihitaji mabodyguard siku hizi unatembea kistatu, mabodyguard wawili wapo nyuma alafu unatembea unavimba kweli kweli. Huduma hii inapatikana kwa K4S Security, ulinzi wa nyumba, mabango, good down na vitu kadha kadha. Wafuate K4S Security. Lakini ukihitaji kusafirisha mizigo yako kutoka China mpaka Tanzania, wanaitwa Mapembe Lokago. Hawa ndio wafalme wa bahari. Ukihitaji kujenga nyumba nzuri, hakikisha una vifaa imara vya ujenzi. Vinapatikana wapi? Jibu ni moja tu, pale Buguruni Chama kwa Josen Traders. Hawa watakuhudumia vizuri, hutajutia kabisa, kwa sababu wanakupa jeuri ya kubishana hata na mama mwenye nyumba. Unamwambia mama, nipe miezi mitatu, naekeza pesa zangu kwenye akaunti ya Josen Traders, kisha nachukua vifaa vyangu naenda kujenga mjengo na vimba. Kadhalika wanadhaminiwa na Fabulous Perfume, Vunja Bei pamoja na Robi Sportswear. Behind the camera none other ni Asha Kabuga. Mimi naitwa Alwatan, kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.